Huwezi kufika kule kama hujaanza na hapa.
Sawa sawa.
Mpango huo Simba pengine anaona hauendi vizuri. Kwa nini? Vitu vyote vinaanzia huku juu kwenye daraja la uongozi, muundo, structure, umeelewa ya uendeshaji. Kuna structure na strategy.
Ya bwana.
Yes, muundo inawezekana strategy yao ni nzuri, lakini muundo jinsi ambavyo wanapeleka vitu vyao pengine Abdul Haq ameona haviendi, kwa sababu wachezaji anao, yeye ni kocha mzuri, shida nini?
Kocha mzuri, wachezaji nao.
Abdul Haq mzuri, na Abdul Haq yeye hataji wachezaji kwa ajili ya kuandaa. Yeye anataka leo kama Jose Mourinho, mchezaji wa kimkakati.
Haamini kwenye kesho.
Na kuuliza wewe na mtazamaji wetu atusaidie, USM Alger na Yanga nani aliperform vizuri zile fainali?
Nisemaje?
Na Yanga fainali za 23 24 kombe la shirikisho barani Afrika, nani alikuwa favorite? Yanga of course, sawa.
Yanga yeah.
Lakini mipango ya Ben Abdulhaki Benchika na wachezaji wake, umeelewa, objective zilifaulu, kwa maana yake ana mipango mizuri, sio kama unaelewa.
Sasa.
Ehe, kwangu mimi naona Abdulhaki akihitaji kuondoka, mimi namsupport tena, nitamsindikiza vizuri, namsindikiza vizuri tu, kwa sababu vitu haviendi vizuri pale Simba.
Una? Tuanzie hapa. Vitu gani ambavyo haviendi vizuri na wapi ambapo Simba wamemkosea huyu kocha ambaye ana profile kubwa lakini pia CV kubwa?
Kwanza huwezi kutoka kuwa kocha namba 3 bora barani Afrika alafu unaelekea kutafuta top 10 yenyewe kuingia kwa tabu msimu huu.
Top 10?
Kuingia kwa tabu msimu huu. Anaenda kuwa either awe first runner au second runner, kwa sababu hiyo nafasi ya pili yenyewe tiatia maji. Kumbuka ligi imechezwa mwezi wa 8, wa 9, wa 10 yote na wa 11 tunamhesabu yeye hayupo.
Hayupo yeye.
We got.
Yeah.
Hapa hakuna kocha wa Simba aliyeingia kama kocha bora wa mwezi. Sawa? Hakuwepo.
Miezi yote hii hayupo.
Hakuwepo. Sasa naanzia alivyokuja. Namweka hiyo hiyo Novemba 11, wala sitaki kumuua. Namweka 11, 12, alafu ligi ilisimama. Sasa 11 na 12, kama unakumbuka mchezo ulichezwa nusu 12, alichukua alibanda Bruno Ferri wa Azam, ambaye naye ni kocha mkuu kwenye makaratasi.
Azam. Kocha mkuu.
Kwenye makaratasi, lakini kiwanja cha mazoezi na kwenye vyumba na kwenye bench kocha mkuu Dabo.
Sasa.
Sawa, sasa sijui tuzo wanapeana vipi kule chumbani na hela zilizochukuaga. Alafu mwezi wa 11 ligi kwa zimesimama Afrika kwa sababu ya AFCON. We good.
Yeah.
Tukarudi mwezi wa pili na watatu na wanne, ligi hapa ndio inaendelea, si ndio? Gamondi amechukua mara tatu, Bruno Ferri amechukua mara tatu katika miezi 6, katika miezi 8. Yeye hajachukua hata mara moja. Sasa kwenye ligi ambayo unacheza Afrika Mashariki, umetoka kaskazini Algeria. Tunafahamu thamani na ubora wa ligi ya Algeria na quality yao, sawa? Sasa umetoka Algeria, imekupatisha kwenda kuwa kocha namba 3 top 3 wa kocha bora barani Afrika, si ndio? Unakuja kwenye ligi ya Afrika Mashariki waliozidiwa kwenye rank, sawa? Unashindwa kuchukua hata kocha wa mwezi. Alafu kuna hati yake hata nafasi ya pili unaigombania kwa tabu kwa sababu ya ubora walionao Azam sasa hivi na bado hawajamalizana.
Wana mchezo nao.
Yes, head to head hawajamalizana. Namba za Azam ziko pale. Azam ndio first runner sasa hivi kwenye ligi, si ndio? Mshindi wa pili, yani kwenye ile msimamo.
Yeah.
Azam ana mchezaji anagombania top scorer na mchezaji wa Yanga aliye juu.
Sawa.
Azam wana mchezaji anaongoza kwa assist kwenye ligi, Kipre Junior. Huyo huyo Faisal naye ana contribute kwenye assist. Azam wanatoa kocha bora mara 3 kwenye ligi yetu ambayo imechezwa mara 7 tu, miezi 7. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri kesho.
So unaelewa kwamba Azam wapo kwenye daraja gani sasa hivi?
Wa moto.
Kama Sidibe ambaye ligi inaanza tuliongea kabisa ni beki tatu bora kwa sasa kwenye ligi yetu, anawekwa ubao na Msindo Pascal Mbongo. Wewe Azam unaona na kikosi cha aina gani? Akaminko alipigwa adhabu tukamsahau, na moja kati ya midfield bora za katikati eneo la kukaba tatu kwenye ligi yetu, huwezi kumwacha Akaminko. Hao Musonda na Mzize wote wamevuka assist 4. Mzize amepiga assist 2 na Singida, amepiga assist 2 na Simba. Yaani wale mastriker ndo wana contribute zaidi kwenye assist. Musonda alimwa bwana Musonda anamuassist Mudathiri.
Musonda?
Uogopi? Musonda anamuassist Mudathiri. Kiungo punda. Si ndio viungo huku chini kabisa wa kusakasaka.
Yeah.
Box to box. Anaenda kufika pale ana tap in Mpira ulioletwa ndani na Musonda. Uogopi? Beki namba 2 ana assist 7. Majeruhi mwezi wa pili.
Majeruhi?
Mwezi wa pili. Kwa hiyo hivi angekuwa na 10. Uogopi? Kibabage ana assist 4. Lomalisa ana assist 4.
Namba zinaongea.
Utii woga.
Namba zinaongea.
Juzi amekuja Jobe hapa, nani yule Gwede anaanza kuwapa matokeo.
Kweli. Watu wanasema amezaliwa upya.
Kwa tunajaribu kuangalia hivyo, kocha Benchika anaangalia zile stats kwa sababu ana watu wake kwenye benchi. Umeelewa? Yule ana managers, ana watu wake wa stats, ana vitu vingi tu. Yule ni mkubwa pengine kuliko mimi mara 7,000 katika kuangalia vitu. Kwa anaangalia anaona hapa tunapoelekea sio pazuri, nitakuja kukosana na watu, tutafukuzana.
Nitaondoka kwa aibu.
Barua yangu hii hapa.
Heri shari.
Mchezo wa mwisho ule kakaa maskini ya Mungu mzee wa watu sio dakika 30 bwana. Ameganda namna hii.
Kalalamika na fundisha wachezaji.
Nakumbuka kile kisukuluswaga alikutana nacho Ferguson ile finali na Barcelona. Alitaka kufa mzee wangu kule Wembley pale. Kisukuswaga kinaitwa kile. Wewe achana nayo ligi hii. Ndio unapelekwa uwanja kama Isamuyo wewe.
Kwa hiyo wewe unaungana na kama kweli Benchika ameweza kuandika barua ya kujiuzuru, unaungana naye, unampa asilimia.
Mipango yake mikubwa kuliko Simba sasa hivi. Vision ya Simba ni kubwa kuliko ya Benchika. Mission kufikia vision kubwa ya Benchika, kwa sababu unazungumzia, nimeulia tena, kocha namba 3 kwa ubora, yani top 3 yumo, kwa alikuwa wa pili Afrika nzima. We got Simba ya ngapi
Sasa, yeah. Hapana.
kwenye ligi tu ya 3 huku? Tanzania. Hem, niache bwana.
Hivi kipi ambacho kimeifanya Yanga Afrika kwa hii misimu mitatu hii?
Sorry, nitasahau. Mpaka leo Simba top scorer Baleke kaondoka Disemba.
Baleke ambaye hayupo.
Miezi 4 iliyopita, muda mpaka leo mtu afika goli 8. Tuanze kutiwa woga guys. Tuanze kuogopa. Jean Baleke alitumia miezi 2 tu kutia chuma 8. Afu unamuondoa. Mpaka leo hujapata mtu miezi 4 kufikisha goli 8. Anahangaika Chama tu, itokee penalti, itokee faulo, abutue. Kama ile na Azam kabutua ile faulo, sio mipigo yake ile.
Fanyeje?
Kabutua. Sio faulo zake Chama zile. Sema kwa uwezo alionao na klasi yake, akasema ngoja nitafute alama hapa tusifedheheke. Au ile goli alofunga dhidi ya JKT Tanzania pale Samuel. Katumia tu fadhila zake. Anaifadhili Simba sasa hivi. Anatoa cha ziada.
Chama anaifadhili.
Anaifadhili. Chama tulitaka, baadhi ya mashabiki, wadau na watu wengine wachambuzi walisema aondoke. Hana nidhamu, anaikosea Simba. Au hizo kauli hazikuwa zipo jamani?
Zipo.
Wachambuzi hatukushauri hilo.
Zipo.
Sasa yameisha, hajaisha yalisha.
Yalisha.
Nani amemwomba samani mwenzie? Kumbe unayo taarifa?
Kesi, kipi ambacho kinaifanya Yanga Afrika hii ya misimu mitatu hii iwe bora zaidi? Ni kipi ambacho kinaifanya Simba izidiwe na Yanga?
Nilikwambia mwanzo neno structure, ukashtuka.
Structure.
Structure tena kwenye mpira lazima kuwe na muundo. Pale kuna engineer. Kwa hiyo nilivyokutajia structure, akili yako ikaenda kwenye physics huko PCM huko.
PCM.
Yupo engineer pale kachora, kauliza hao wamepatia wapi? Amepatia hapa. Kamuita Senzo, hebu Senzo njoo. Hao walichoraje hii? Walichora hivi. Okay. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Wataalamu zaidi wa hii mfumo huu wanaotumia, naenda Spain, kaenda Spain. La Liga kule. Akasoma, wakaungana na ile klabu ile, ilikuwa sijui klabu gani, sijui Betis, sijui Betis, sitaki hata kukumbuka. Lakini kuna klabu walifunga nao urafiki, sawa?
Yeah, of course.
Akarudi hapa akamwambia jamani, mimi sasa kama wafadhili sasa tuelekeeni kwenye transformation. Transformation yetu itaenda 1 2 3. Kwanza uwazi zaidi. Wakaweka uwazi, bwana tutapita humu, tutapita humu, na mchoro huu unatakiwa wawekezaji idadi hii, hii na hii na hii. Tafuta sponsor tutaweka pale. So kila siku unaweka nazi, mara unatoka huku unaweka sijui sabuni, unatoka huku unaweka energy drink, unabadilisha wawekezaji hata kama wako chini yako lakini ni makampuni. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mchoro utaenda hivi. Tunafanyaje? Tupite kwenye hatua ya uchaguzi. Uchaguzi unapitaje? Bwana mimi nataka nikae kwenye wenyekiti. Nikikaa kwenye wenyekiti inakuwa rahisi ku oversee, ku control mfumo ukoje, president katika mfumo wao. Wameenda wameweka, nataka watu wangu mimi nitakaweza kufanya nao kazi, ambao naamini kupitia structure hii, si ndio? Tutafikia strategy tulionayo. Ni hii hapa. Wapi tunaanzia? Tuanzie hapa. Unaanzia kwenye nini? Kwenye masoko. Mpira ameucheza na anaujua.
Engineer huyo huyo.
Try again na Mangungu wawe wawili, mmoja anawafunga hata 10 peke yake.
Eh?
Football analijua, amelicheza vizuri kwenye timu ya chuo cha CBE.
Engineer alikuwa midfield.
Kwa anaendesha kitu ambacho anakijua.
Unaijua timu ya chuo ya CBE wewe, uwezo wake?
Sijui.
Uliza vizuri, fuatilia. Wanapiga soka, wanapiga basketball. Vyuo viko hivi, kuna CBE na AFM. Huwa wanakuwa bora sana kwenye mashindano ya chuo.
Sasa.
Unaelewa vizuri eh? Alikuwa midfield pale. Na rafiki yake Humphrey yuko Mbeya. Sisi tunamuita maziwa kwenye basketball. Bora sana. Kwa hiyo akatafuta kwenye masoko, ninatafuta kina nani watu wazuri, watu wazuri kina nani, ngoja nitafute watu, katafuta watu nafanya nao kazi. Bwana, klabu gani kutoka ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati uliofanya vizuri? TP Mazembe, kamlete pale naniliu. Yule nani yule? CEO wa Yanga.
Yo ya ndio msingi.
Anti Mtine. Kamlete Mtine. Ba Mtine, tunapitaje mipango kwa Afrika? Tunapitia huko basi. Ndani ya miaka miwili tu kachaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika. Si wanaona kwani Try Again na Mangungu wameanza leo kazi Simba?
Mafanikio. Hapana.
Mbona hawaje kupewa hata kwenye kikao? Hivyo nafikiri watu hawana waoni, FIFA wanaona, CAF wanaona. FIFA wanaona, CAF wanaona.
Kafona.
Kwani kabla ya interview ya Hersi aliyoifanya, kwani viongozi waje kwenda kule Al Ahly?
Ushai.
Mbona ya Hersi iliclick? Kwa nini ili trend ya kwake?
Walifanya maelezo.
Kwa nini interview yake ili trend?
Sijui.
Kuna mtu hapa kiongozi ashafanya interview ikaenda wazi live Super Sports.
Hapana.
Hersi kafanyiwa hajafanyiwa mwaka jana?
Kafanyiwa.
Alivyoenda na Marumo kule. Kwani hatujaenda kule na Kaizer Chiefs Orlando, si tumecheza nao mara mbili wale Afrika Kusini. Mbona mjaitwa Super Sports kule Afrika Kusini?
Mkakati hiyo.
Nyie bwana, nyie vipi? Mnachora? Mnajua kuchora? Mtauliza swali, mmesoma?
Ile ni script zile.
Bwana wewe someni bwana wewe. Twende shule. Ukienda shule unawauliza watu wenye exposure na potential ndio unafanya nao kazi.
Kwa ufupi mafanikio ya Yanga, Senzo ndio ambaye aliuza ramani ya Simba mpaka sasa hivi.
Si walimwajiri? Ukiajiriwa unasema bwana hao walipatia wapi? Nilifanya hiki. Okay, sisi tunataka tufanye zaidi ya hawa. Si madau? Anachora mchoro ambao unakuwa against wao au unakuwa bora kuliko wao.
Wow, yeah.
That's it. Senzo alikuwa katika timu ya watu 10 walioiandaa World Cup Afrika Kusini. Wewe bwana someni, nendeni shule. So ujanja ujanja tu, mimi mdau, mimi mkongwe. Kongwe, nenda shule kasome, tafuta watu ambao wana potential. Vijana wadogo wadogo kina Will, kina Jimmy Kindoki. Genius Jimmy Kindoki yule.
Kindoki huyu.
Genius, hajawahi feli hata shule ya vidudu yule. I know that kid since hivi.
Kindoki.
Mtaa mmoja yule, mimi ndo alinipeleka EATV bro. Nimetoka naye mtaani hivi. Anajua mpira, kwanza alikuwa kama gaucho kwetu kule Yombo. Amesoma,
Kindoki huyu.
ana akili za kuzaliwa nyingi, afu mpira anaujua. Pale anashawishi wanachama. Hajakuwa bahati mbaya pale bro. Kuna Ally Kamwe, mchambuzi, kocha.
Kocha.
Kuna Privadinho, genius kwenye maandishi. Na ni IT by professional graphics everything huko nacho. Kuna Will pale anajua balaa. Unajua ile hidden camera ile. Nyinyi mnaita hidden eh? Ni hidden camera.
Haide.
Will yule tulikuwa naye EATV yule. Balaa yule dogo.
Ndo kazi yake hiyo.
Balaa. Kuna mwanangu pale Ibra pale kwenye issue ya masoko na wanachama. Ibra.
Timu imejipanga hiyo.
Balaa. Kuna Arafat hapa financially mahesabu yamelala.
Haji.
Hem, niache bwana. Tafuta watu waliosoma.
Tunamalizaje sasa?
Tuende shule. Janja janja zipungue. Tafuta watu wenye vipaji na shule. Alafu tafuta watu wenye exposure. Tuache ujanja ujanja. Ndio maana unaona Kaduguda akakutoa experience yake, akamwambia Tandika kina Fred wapo. Kwa sababu anafahamu Tandika wapo. Hiyo exposure sasa.
Lakini Babla mbona kama alikuwa anaipatia Simba?
Si ana elimu. Si ana elimu. Senzo si ana elimu. Sikiza nikwambie. Kaka yangu Imani anafahamu mahesabu. Kwenye biashara Simba imefaulu.
Kajula.
Kwa sababu ndo ubora wake huko huko. Yeye ubora wake kwenye biashara, masoko, genius. Imani Kajula, genius CEO. Kabisa yani, mimi namuogopa balaa kwenye eneo hilo. Shikamoo bro.
Kajula.
Kabisa kwenye masoko Simba wamefanya vizuri. Huwezi kuwagusagusa. Lakini issue inakuja sasa pale kwa sababu mafanikio ya klabu lazima yaambatane na mataji na matokeo.
Yeah. Kweli kabisa.
Sawa eh? Anao watu Simba watu wa hivyo, wanaye Hans Poppe. Bwana, kuna vitu vingi vimepungua pale. Tuacheni tu.
Eh?
Hakuna Haji Sunday Manara.
Manara.
Umeelewa eh?
Eh?
Hakuna Senzo, hakuna Babra, hakuna Haji Sunday Manara.
Hamna turudi kwa Manara hapo. Manara anaingiaje?
Ana ushawishi, ana ushawishi.
Hmm? Kwa mashabiki.
Yaani yule ni kuigwa bro. Wote hao wanapita, lakini kila mtu atabadilisha tu njia. Yule balaa. Wote tu, wote vijana wote, yule balaa.
Mbona kama anasema semaji amevivaa vyema viatu vyake.
Ngoja nikuulize swali, afu jepesi tu. Haji Sunday Manara
Bugatti.
ana followers milioni 5.5. Simba ana followers milioni 5.9.
Hebu kwanza Manara
Ana 5.5.
5.5 Insta followers
Simba ina 5.9, ndo klabu yenye followers wengi hapa Afrika Mashariki.
wote wanacheza kwenye 5.
Yanga Afrika anacheza kwenye 3.
3.
Sasa nakupa wasemaji wakubwa wasi wawili sasa hivi. Kuna nani na nani?
Ally Kamwe.
Na Ahmed Ally. Ahmed Ally ana followers milioni 2.1. Ally Kamwe ana followers milioni 2.9. Ukijumlisha wamfikii Haji Sunday Manara. Nimweke na nani mwingine anataka klabu nyingine?
Zaka Zakari
Kaka yangu Zaka mpendwa kabisa, genius. Ana 400,000.
400,000.
Wakati Jimmy Kindoki ana 600,000.
Amempita hadi Zaka.
Hem, niacheni bwana. Privadinho ana milioni 1 sio laki ngapi huko? Hem, niacheni. Sasa nije mtuvu. So milioni 2 Priva hajafika kweli? Maana Priva ana mbio balaa. Tafuta.
Manara alikuwa tunu pale Simba.
Ah, wewe. Ana 1.8 Priva.
Priva.
Na ana nafasi ya kushika mic. Yeye ana control production tu, si ndio?
Yeah.
Kwa unaweka watu wa aina gani? Ni vijana wenye njaa.
Vijana, yeah.
Ahmed anahangaika kaka watu, very smart yani. Anajitahidi kweli yani. Jamaa anajitahidi, timu lilivyo bovu hili.
Timu namwangusha.
Kocha mkubwa, meneja wa habari mkubwa, klabu mbovu. Off.
Kesi.
Bwana tumalizi bwana na safari na mke wangu jamani, naumwa.
Tunamalizaje sasa?
Watu waende shule, watafute watu sahihi, wakae kwenye maeneo sahihi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sijisifii. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu toka 2024 imeingia. Nimebadilisha sehemu, nafanya kazi sehemu ambayo nafurahi, sehemu ambayo na amani ya moyo, napata ambacho nastahili.
Unafanya kazi? Mpe maua yako bosi.
Nakushukuru sana bosi wangu Sallam SK na uongozi mzima, MD wangu Athumani, Tayana, D Mike nafanya naye kazi, kina Joshua, kina Noela, wafanyakazi wenzangu kina Abi, Frank Kashonde, bwana Soggy Doggy Hunter, Holly, umenipokea vizuri, mbarikiwe sana sana sana.
Hujamtaja dadangu. Ya, dadangu.
Bwana mwanangu Daboi fresh kabisa dini. Lakini kinachonifurahisha zaidi, sijawahi kufanya interview nikafeli kufikia content yangu ninavyotaka.
Hujawahi?
Kufanya interview na chombo chochote cha online media, interview yangu ikafeli kufikia content vile ambavyo mimi nataka. Kwa sasa hivi na kuruhusu, nenda YouTube kaandike Justin Kessy tu, usiandike online media yoyote.
Just in case.
Alafu kaandike majina ya mchambuzi yoyote. Afu ona viewers.
Numbers.
Kwa mimi nafanya vizuri kwenye eneo langu kuliko Simba anavyofanya vizuri kwenye eneo lake. Kwa nina nafasi ya kuongea, mimi na perform.
Wewe ni
Mwanangu anajua, David Kampista anajua ili, Abisai Steven wanajua hili. Naombeni hiki kipande cha mwisho ndicho watu pa watu maua yao kiende.
Kiende hewani.
Namshukuru Mungu, nawapenda sana watu wa mpira wa miguu, mashabiki, wadau, wanachama, watu mnaopenda soka, nawapenda sana kwa sababu mna hisia za karibu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila sasa hivi nadhani tunaanza kuwaelewa kwamba kwa nini huwa tunazisema hizi club. Tuliisema sana Yanga, imebadilika.
Yeah.
Iache kutegemea mtu anatoa hela mfukoni. Mtu akiondoka vitu vimeharibika.
Imeharibika.
Lakini ukitengeneza structure, strategy, mipango ya muda mrefu na muda mfupi, hata akitoka mtu mpango upo.
Mfuko.
Yanga wamshukuru sana kuwa na mwenyekiti Msola, aliwakaribisha vizuri sana GSM, ndio maana unaona mwendelezo huu. Angekuwa mzee wa watu hajaenda shule na busara hana, haya yasingetokea leo anayoyafaidi Yanga.
Barikiwe sana Yanga Afrika, mbarikiwe sana Simba, na wapenda sana Azam, ndio maana mnafanya vizuri sasa hivi. Klabu zingine kuna kitu cha kuiga kwenye hizi klabu tatu ili tufike pale ambapo tunataraji. Tunataka na sisi tupande midege. Mama atoe ndege tena, twende fainali. Yanga sio walipewa ndege fainali. Nakumbuka. Kuna watu walipata hapo exposure. Algeria bwana. Kule duniani bro, usiku unaona Ulaya ile.
Eh?
Mnavuka maji tu.
Unaichungulia tu.
Of course, tujitahidi basi na sisi. Tufanye vizuri. Kila mtu afanye vizuri kwenye eneo lake. Hao vijana wanahangaika online media, wanatafuta content, wanapigia simu watu, hawapokelei simu, wanaringiwa, tunafahamu watu mastaa wanavyowasumbua. Tunajitahidi basi na nyinyi mjitahidi viongozi, mweke hizi klabu zinabeba maono ya watu wengi, hisia za watu wengi. Kuna watu wanaacha kula, kuna watu wanafariki kwa sababu ya hizi klabu.
Kweli kabisa.
Yeah, hicho tu.
Shukrani sana brother Kessy.
Barikiwe sana Kubwa Kuliko, barikiwe sana wanangu wa Sanga TV.
Sanga TV.
Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda mno.